Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Makambo anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Moja kati ya habari kubwa tulionayo hivi sasa ni habari kutoka klabu ya Yanga, ambapo Yanga wametoa listi ya wachezaji ambao wanatarajia kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Yanga wanafanya hivi katika ikiwa ni moja kati ya njia ya kuboresha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa, na ikumbukwe ya kwamba Yanga ipo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na ni ndoto zao kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa pamoja na kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara. Kabla sijakutajia listi ya wachezaji ambao wanatarajia kuachwa, kwanza utuambie kwenye comment section hapo, wewe ni mdau halisi wa Yanga, tuambie unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi? Lakini pia kama kweli wewe ni mdau wa Yanga, basi utalike video hii pamoja na kusubscribe. Mpenzi halisi wa Yanga lazima atalike na kusubscribe. Basi twende moja kwa moja kwenye listi ambayo uongozi umeitoa kwa ajili ya wachezaji wale ambao wanatarajia kuwaacha. Wa kwanza ni Heritier Makambo. Mchezaji huyu amekosa nafasi kwenye kikosi cha Yanga mara kadhaa, na japo hivi sasa anasumbuliwa na majeraha, lakini taarifa zinasema ya kwamba huenda akatimkia kunako klabu ya Polisi Tanzania, klabu ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera. Mchezaji wa pili ni Tuisila Kisinda. Habari zinasema kwamba Yanga wanatarajia kumwacha Tuisila Kisinda na kuleta winga mwingine wa kimataifa ambaye atakuwa na impact kubwa kuzidi Tuisila Kisinda, kwani kiwango chake ni tofauti na matarajio ya wengi, kwani ni tofauti na kipindi ambacho anaondoka Yanga. Mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi Kinda, huyu ambaye alisajiliwa Yanga akitokea Mbeya Kwanza, lakini hivi sasa wanatarajia kumtoa kwa mkopo kwenye klabu yoyote ambayo itakayomhitaji kwa ajili ya kuboresha kiwango chake, kwani umri bado ni mdogo, hivyo anahitaji nafasi zaidi ya kucheza. Mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo ambaye alisajiliwa akitokea klabu ya Dodoma Jiji na inatarajiwa kwamba huenda wakampeleka tena Dodoma Jiji kwa mkopo kwa ajili ya kuboresha kiwango chake. Na mchezaji mwingine pia ni Yusuf Athumani. Huyu ni kinda ambaye alisajiliwa na Yanga akitokea Biashara United ya mkoani Mara ambayo hivi sasa imeshuka daraja, lakini naye anatarajiwa kutolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Dodoma Jiji. Na mchezaji wa tatu ni David Bryson ambaye anatarajiwa naye kutolewa kwa mkopo kuelekea klabu ya KMC ambako ndo klabu ambayo alitokea. Na mchezaji mwingine ambaye hivi sasa ndiyo anayetrendi zaidi kuliko wachezaji wengine wote katika dirisha hili la usajili ni Faisal Salum. Mchezaji huyu japo uongozi wa Yanga wao wamegoma kumwachia na inavyosemekana kwamba mazungumzo bado yanaendelea ili kuona namna ya kuboresha maslahi yake, lakini tayari yeye Faisal Salum alishaandikia barua Yanga ya kutaka kuondoka, na inasemekana kwamba klabu ya Azam FC ipo katika rada za kumnasa mchezaji huyu, lakini Yanga wao bado wanasema huyu ni mchezaji wao, kwani ana mkataba nao mpaka mwaka 2024. Hivyo wanaangalia namna ya kumboreshea maslahi yake kutokana na mahitaji yake, lakini pia ni